Aliyemponza Wema sasa hivi mahaba kama yote. Je, unajua mahaba yako kwa nani? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelea kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kumbuka full update hii iko YouTube ya Kaskazini Mix, usiache kutazama kupitia YouTube channel yetu. Habari njema kwa mtazamaji ambaye unatazama Kaskazini Mix, sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Unaweza kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika, lakini soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix, usiache kukaa karibu na sisi. Yule mwanaume aliyemponza msanii wa filamu Bongo Wema Sepetu Patrick Christopher PSK baada ya kurusha picha zao za kimahaba mtandaoni na kusababisha Wema apate kesi iliyomsumbua kwa muda mrefu, ameonekana akiwa kwenye mahaba kama yote na mwanadada Baby Joseph Madaha. PSK na Madaha wameonekana kuwa na mahaba kwa muda mrefu, ambako huko nyuma ilivumishwa sana, lakini Madaha alikuwa akikataa kabla ya hivi karibuni kuonekana kwenye picha wakiwa kama mtu na mtu wake live. Kuonekana kwa picha hizo kulisababisha madai ya wawili hao kuwa wapenzi, huku wengine wakifikia hatua ya kusema kwamba Baby Madaha amekufa, ameoza kwa jamaa huyo. Mara ya mwisho Baby Madaha na Patrick walionekana kwenye show ya Ali Kiba nchini Kenya, ambako walikuwa katika shangwe, huku mara kadhaa Madaha akijibebisha. Kufuatia mahaba hayo, Kaskazini Mix ilifanya jitihada za kumtafuta Madaha ili kujua kama ndio kukachukua mikoba ya Wema Sepetu, na alipopatikana alisema aachwe na maisha yake, kwani anaishi vile ambavyo anajisikia. Alipobana angalau aseme lolote ili kukata kiu ya mashabiki zake ambao wanataka kujua kama PSK ndiye shemeji yao kwa sasa, Madaha alisisitiza kuwa hayuko tayari kuongelea mapenzi, anachojua yeye ni kijana anakula bata na umri unamruhusu. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na imesoma kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani dhati kwa ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Asante sana pia kwa ambao unashaweza kusubscribe YouTube channel yetu. Nikushukuru pia kwa ambaye unatufuatilia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Habari njema kwako ni kwamba sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa inakwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Usiache kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika za ndani na nje ya Tanzania. Na soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na sisi kwa mambo mengi mazuri zaidi.